Halmashauri kuna fedha nyingi ambazo zinatolewa kwa ajili ya kuwawezesha mikopo wanawake kwa 4%, vijana kwa 4%, lakini kundi la walemavu kwa 2%. Kulingana na watu jinsi walivyo, kidogo uaminifu kawa shida. Ni juzi tu hapa tumekuta kuna fedha ambazo watu wamewezeshwa, maana wanakopeshwa bila riba, lakini matokeo yake hawazirudishi. Maana unakopeshwa ili wewe ufanyie jambo, upate maendeleo yako, kile cha juu uendeshe maisha yako, lakini unatakiwa urudishe ule mkopo na mwingine aweze kuchukua. Kuna watu waaminifu, kuna watu wasio waaminifu. Ni juzi tu katika kupitia ni sehemu moja tumekuta zaidi ya bilioni 47 hazijarudishwa halmashauri. Kwa hiyo kupitia hilo imeonekana inatakiwa zile fedha badala ya kwenda halmashauri, zile fedha zinatakiwa ziende benki. Hivyo vikundi viende kukopa kupitia benki. Pengine kutakuwa na nidhamu ya kurudisha fedha zile. Kwenda kuchukua mkopo benki, tunajua kunakuwa na riba. Hili jambo sisi kama wabunge tunalifanyia kazi ili tuweze kuongea na serikali, tuiombe serikali. Ni sawa maamuzi iliyotoa kwamba fedha ziende benki zikakopewa kupitia benki. Tuombe kwamba zile fedha za vikundi basi tunaomba kuwe na riba kidogo sana, riba nafuu sana, ili wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wasikwame kukopa zile fedha. Na hili jambo linakwenda kukamilika sio muda mrefu.
Yaani naweza nikasema kidogo, mheshimiwa mgeni rasmi, labda historia fupi ya kundi hili mpaka leo limekuja kuzaliwa, limekuwa linaitwa Amenye Living Dream. Ni kweli ni ndoto yangu, nilikuja nikaiwakilisha kwa mawazo machache niliyokuwa ninayo. Nakumbuka samahani sana, naweza nikawarudisha nyuma kidogo, tunaweza tukawa tukaingiwa na uchungu wakati amechaguliwa mheshimiwa hayati baba yetu Magufuli, ndipo nilipoanza kufikiria hii idea kutoka pale. Kuna watu walikuwa wanaweza wakakaa wakalalamika maisha magumu, maisha magumu. Na mimi kwa sijui ulikuwa utoto, sijui ulikuwa ushamba, naweza nikasupport kwamba ndio maisha magumu, lakini nikiangalia mbona sikuwa na maisha mengine zaidi ya yale. Yalikuwaje huko nyuma, leo nalalamika maisha magumu. Nikaamua kusimama na akili moja, niangalie kwa nini ni mtu alalamike maisha magumu. Lakini nikaona mtu mwenyewe anayesema maisha magumu, asubuhi mimi nafungua ofisi saa 3, yeye kalewa. Sasa unalewaje? Kwa sababu ukinywa pombe hayo ni mahitaji ambayo sio muhimu. Unalewa vipi wakati maisha ni magumu? Nikafika hatua nikaona ngoja nianzishe kitu ambacho kitatulazimu tuweze kuweka akiba ya lazima. Nikaita kundi la kwanza, tukawa tunaweka akiba na imani tulikuwa watu 15 na mimi nikawa mtu wa 16. Tulipiga hesabu zetu kwamba tukiweka 20,000 kwa mwezi, kwa wiki, mara mwaka mmoja ambao ni wiki 152, tutakuwa na 1,040,000. Hii 1,040,000 tutaitunzaje mpaka mwaka mzima? Nikawaza kwamba basi badala ya kuitunza tukopeshane kwa masharti nafuu. Ni kweli tukakopeshana. Tulikopeshana, tunakopeshana zile pesa kwamba mtu akiweza kulipa zile hisa zake, zile hela zake za akiba ya lazima 20,000 mpaka anamaliza huo mwaka atakuwa na 1,040,000. Sasa akikopa, tukimkopesha let's say 1,000,000, akakwama njiani akashindwa kutoa zile 20,000, itakuwa tatizo kwetu tunapomaliza mzunguko. Tukamwambia yule mtu aje na mtaji wa shilingi 200,000.
200,000, na maana anapomaliza mzunguko atakuwa na 1,240,000. Akiwa na 1,240,000, tukimkopesha milioni 1 huyu mtu, hata kama akikwama kulipa ule mkopo, basi mwisho wa mwaka tutakuwa na ile pesa 1,240,000, tutatoa milioni 1 tutamwekea pembeni, tutatoa tulimkopesha, atabaki na 240,000. Huo ndio ulikuwa mchakato wetu wa kwanza, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tukaendelea tukaendelea, na sasa hivi tumefika wakati kuna kundi linakopa mpaka milioni 4.
Mimi jina langu kama mlivyoshaeleza, naitwa Mariam Azani Mwinyi, ni mbunge wa viti maalum pia kutoka mkoa kule Zanzibar. Mimi wana vikundi sina mengi sana ya kusema kwa sababu mengi yameshaelezwa, lakini na mimi natoa kama wasia wangu mmoja tu kuambia wana vikundi kama umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa hiyo mzidi kushikamana, mzidi kupendana ili kikundi chetu hichi ambacho tumekiunga leo na tumekizindua kizidi kuimarika.